Raia wa Mauritania wanajiandaa kumchagua rais mpya siku ya Jumamosi, kipindi cha kampeni kikielekea kumalizika. Wagombea sita wanawania nafasi ya kumrithi Rais Mohamed Ould Abdelaziz anayestaafu baada ya kutawala kwa muongo mmoja. Kipindi cha kampeni kimeshuhudia utulivu ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2009. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameisihi Iran kuwa na uvumilivu na kuwajibika baada ya Teherani kusema inavuka kiwango cha shehena ya uranium kilichowekwa katika makubaliano ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani ambapo Marekani ilijiondoa. Iran ilisema itaanza kusindika uranium zaidi ya kiwango kinachohitajika kuanzia Juni 27 kwa mujibu wa mkataba wa nyuklia na kuongeza shinikizo baada ya Marekani kujiondoa katika makubaliano hayo ya kihistoria mwaka jana. Msemaji wa idara ya nishati ya atomiki ya Iran, Behrouz Kamalvandi, amesema kwamba hatua hiyo inaweza kubadilishwa washirika wengine watakapoheshimu nia zao za dhati. Mshukiwa wa 10 katika shambulizi la risasi dhidi ya aliyekuwa mchezaji maarufu wa timu ya baseball ya Boston Red Sox David Ortiz amepewa hukumu ya kuzuia ya mwaka mmoja wakati uchunguzi kuhusu shambulizi hilo ukiendelea. Alexander Perez anayejulikana kama El Hueso alifikishwa mahakamani Jumatatu akiwa amevalia kofia maalum ya polisi pamoja na koti la kuzuia risasi kupenya. Anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na kumpiga risasi Ortiz na watu wengine wawili akiwemo mtangazaji wa kipindi cha televisheni Joel Lopez kwenye baa moja ya Santo Domingo mapema mwezi huu. Polisi wa Jamhuri ya Dominican wanasema mshukiwa aliyempiga risasi David Ortiz anazuiliwa pamoja na watu wengine wanne katika kundi la watu waliopewa kiasi cha dola 8,000 kumuua Ortiz. Na hali ya utulivu imerejea Hong Kong, idadi kubwa ya waandamanaji ya hapo awali ikiwa imepungua na kusalia darzeni chache ya wanaharakati wanaokita kambi karibu na makao makuu ya serikali mjini humo. Wafanyakazi wa serikali wanaorejea kazini hivi leo wamepita karibu na waandamanaji nje ya bunge ambao wameapa kubakia hapo kuhakikisha kwamba serikali haitapitisha kimya kimya mswada wa kuwakabidhi kwa China bara watu wanaopatikana na makosa ya uhalifu. Zaidi ya watu milioni 1 waliandamana kwenye barabara za Hong Kong, mji wenye shughuli nyingi za kibiashara, na kuzunguka majengo ya bunge Jumapili, wakimtaka mtendaji mkuu wa Hong Kong Carrie Lam kuondoa kabisa mswada huu ambao utaruhusu kuwakabidhi kwa China bara watu wanaopatikana na makosa na kufunguliwa mashtaka.